Sisi ni kawaida yetu, ni kanuni na taratibu ambazo zipo kwenye klabu ya Young Africa. Kutokana ni timu kubwa, timu inayojielewa na timu inayojiweza. Kutokana tuko imara kuanzia viongozi, washabiki mpaka wachezaji. Ndio maana hatuna wasiwasi. Ubingwa wetu bado siku kadhaa tu tupewe mzigo wetu.
Hivi rais, unashinda shinda sana mitandaoni ama wewe upo busy sana majukumu yako?
Mimi kusema kweli mitandaoni na sio sana. Mara nyingi sana mimi ni mfanya biashara, asilimia kubwa kwa nikiingia asubuhi mpaka jioni kidogo nakuwa na changamoto. Kwa hiyo mara nyingi nikisharudi nyumbani ndo huwaga naingia mtandaoni katika asilimia 100. Lakini nipo, lakini sio sana.
Umeangalia kinachoendelea kwa ndugu zako upande wa pili?
Huko upande wa pili nimeangalia, nimeona, nimesoma comment za watu tofauti tofauti, nimeona maoni ya washabiki ya pande zote. Naweza kusema vilabu vyote vya Tanzania, kila mtu kametoa maoni yake tofauti tofauti. Kusema kweli, ukija ukiangalia kwa upande wa wenzetu wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ni timu kubwa, timu ina jina imara kabisa, jina ambayo linajulikana kimataifa, lakini naamini utendaji wake umekuwa hauko sawa, kutokana ukikuta washabiki wanagombana gombana kila baada ya muda, kila kocha anakuja anaondoka, kocha anakuja anaondoka, kocha anakuja anaondoka. Yaani inakuwa siku zote hata ndani ya familia ikiwa unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaonekana huyu jamaa ana hila huyu.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia viongozi wa Simba ndio wana hila ama Simba yenyewe?
Mimi nasema uongozi wa Simba kwa kifupi hauko imara. Kutokana kama hauko imara, ujue kwa viongozi ambao wanakuwa wanashikamana na kuonana, naamini lazima liwe lao moja. Sasa ukikuta viongozi wanafanya mambo tofauti tofauti, ndio maana unakuta huku malumbano yanakuwa mengi kwa washabiki, kutokana na washabiki wanawaangalia viongozi, sawa? Viongozi ndio wanaoamrisha wachezaji. Sasa ukikuta washabiki huku wanalalama, wanalalamikia viongozi, kutokana na viongozi ndio mihimili mikubwa. Kwa hiyo kiongozi, wewe kiongozi ukisha yumba yumba, basi ujue hata mshabiki naye anayumba, ajui aagamie wapi. Kutokana naona timu yangu mbovu, yani ujue mtaani humu tunapata changamoto. Yaani mtaani humu muda mwingine hata ukirudi nyumbani, kama mimi ujue mtoto wangu Simba damu. Umeona kipindi kama hichi, yani mtoto wangu yeye hana raha muda mwingine. Juzi ile tulivyompiga bao 2-1 pale Taifa, nimerudi nimemkuta mnyonge kabisa kesho yake. Yaani unamtuma bwana kachukue yogurt, tulikuwa anapenda sana mwanangu yogurt. Yaani amekuwa yuko, yani amezofika. Kwa hiyo ile ni watutia hasara hadi sisi kwa watoto wetu, watutengenezea matatizo madogo madogo katika familia zetu. Kama vile mtoto akinyongea mwisho wa picha anaweza akaja kuta anapata hata homa, unaweza kusema na malaria, kumbe mawazo tu. Unajua mawazo nayo unajua yanaua. Mawazo yanaua, na mawazo yanalostisha, na mawazo yanakugeza, yanakutingia, yanakutia hadi katika programu ya umaskini ujue. Kwa unakuwa unawaza paka ubongo unabadilika kabisa, unaenda sehemu ambayo haikustahili. Kwa hiyo mimi naambia viongozi wa Simba wakae, wajitathmini, waangalie washabiki wao wanahitaji nini. Umeona? Washabiki wanahitaji kitu gani? Utasikia mara leo Mgunda ameingia, kesho Mgunda ametoka, kesho kutwa mara Mgunda anaenda timu ya kina mama, mara leo rudi tena timu ya kina baba. Kwa hiyo hata Mgunda hawamweki katika stage inayoeleweka na kushikamana. Yupo yupo tu. Umeona? Yupo yupo. Kwa hiyo kama Mgunda unamwona ni kocha, sasa kwa nini wasimkabidhi madaraka moja kwa moja akawe kocha mkuu wa klabu ya Simba? Lakini sasa leo unamweka, kesho mnamtafuta kocha, mnamtoa yule, mnamweka yule afai, mnamweka mwingine. Mkishaona mmeharibikiwa huku, mnaenda kumtafuta tena Mgunda arudi upambane na jukumu. Unaona? Kwa hiyo Mgunda yeye ni mtu ambaye hakupokea matatizo, sio mtu wa kupata furaha. Kwa kama ingekuwa Mgunda ni timu ni mtu wa kupata furaha, mimi naamini wasingekuwa anamtoa kipindi ambacho cha furaha, angekuwa anamweka kipindi ambacho cha shida. Unaona, ukiona Simba wameelemewa na matatizo, ndio hivyo anamchukua Mgunda, rudi uje kuiongoza mradi upate furaha utoke. Kwa hiyo Mgunda mimi naamini wamemweka tu pale kama picha vile wamebandika ukutani, unaweza ukaichana muda wote ukabandika picha nyingine.
Lakini Mgunda inaonekana kwamba ndo kipenzi zaidi cha mashabiki wengi wa Simba. Yaani ukizungumzia mashabiki wengi, mlete Mgunda, mlete Mgunda.
Mgunda wanampenda Mgunda kwa sababu Mgunda kwanza ana vigezo vitatu au vinne muhimu ukiangalia kwa mpira wetu wa soka la Tanzania. Sawa? Mgunda anajua kucheza na washabiki. Mgunda anajua kudili na wachezaji. Mgunda yupo katika talent ya kukaa na viongozi, na Mgunda anajua mchezaji gani nikija kumweka hapa anaweza akakava kwenye nafasi ya Simba Sports Club. Ndio maana wengi wanakuambia mrudishe Mgunda, mrudishe Mgunda. Mbona hawasemi mrudishe Matola?
Matola kocha. Lakini Matola anaonekana ni kocha tu wa kawaida, professional yake inakuwa ni ndogo. Sawa. Mgunda anaonekana ni mtu ambaye anajua kuipambania Simba na ni mtu ambaye Simba imemkaa damu, japokuwa yule ameiongoza Coast zaidi ya miaka kadhaa, lakini mapenzi yake kabisa yapo Simba damu Mgunda. Yaani ukimchanja pale ilipo damu nyekundu. Kwa hiyo Mgunda amerudi, mimi nasema wamweke apambane na Simba, japokuwa Simba sasa hivi imeshaoza. Sasa Simba sasa hivi imeoza, ukishika hivi na mong'onyoka, haina kazi tena. Umeona, wamweke apambane nayo, ikishakaa sawa watokee wale wanaojua kuteua wamtoe. Najua Mgunda hii nafasi yake ni ndogo tu, ni sawa kama mabawa ya nzi, ukimkata hawezi kuruka. Ndio jinsi alivyo Mgunda.
Ukisikia leo jina la Murtaza Mangungu, wewe kama shabiki wa Yanga unajisikiaje?
Murtaza Mangungu, kwanza mimi ninachosema kikubwa, yule ni mtu mzima, ni mtu mwenye busara zake, na ni mtu mwenye hekima zake, na ni mtu ambaye ameishi katika miaka mingi. Naweza kusema yeye ni mkubwa, sisi ni wadogo, na Simba amekuta, sawa Simba ameiongoza. Kwa hiyo mimi kama mimi, wazo langu, ujue kubishana na watu waliokuwa wengi alafu wewe ukiwa uko peke yako, hicho kitu hakileti faraja siku zote. Kama anakaa kujitathmini, madaraka yapo kama madaraka mengine. Nadhani anaweza akakosa hapa akapata nafasi nyingine. Sawa. Akaya waangalie wana Simba wanahitaji nini. Kama anapaswa uongozi, uongozi wake uko mzuri, apambane na Simba, jinsi gani Simba apate matokeo. Kama anajiona yeye ana kazi nyingine hawezi kuipambania Simba, basi awaachie Simba yao. Kama vijana jinsi wanavyolalamika kutokana na watu wa Simba, asilimia kubwa shabiki wa Simba asilimia 100, naweza akasema labda asilimia 30 tu unaweza ukasema labda wanampenda Mangungu. Lakini katika asilimia 70 yote wanapenda nani Mangungu aondoke kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nasema Simba kama Simba, Mangungu ajitathmini kutokana ni mtu mzima mwenye hekima. Wasemaga kuachia madaraka kwa kujiondoa we mwenyewe inakuwaga na heshima kubwa kuliko ile umetolewa kimshike mshike, inakuwaga ileti faraja, unaonekana ni mtu ambaye ulikuwa ufai kabisa. Lakini kwa sasa hivi jamani, naona makelele imekuwa mengi. Mimi naomba kidogo nijiruhusu kidogo nisogee mbele, sawa? Kama mtanigea nafasi nyingine sawa, kama mjanigea basi mimi bado nitaipambania Simba kiushauri, kimawazo, kifikra, kimoyo, hata kimichango, chochote kile mtachokuwa mnakihitaji kama anacho aweze kuipambania Simba. Na akae tu pembeni, ndio jambo la msingi. Kutokana na madaraka haya tunayo duniani, kwa Mungu hatutofika nayo. Je, tukifika kwa Mungu tutasemaje? Watu walikuwa wananyanyasika huko. Kwa sio kitu kizuri. Kama kiongozi ajiangalie kiumakini zaidi.
Unahisi kurudi kwa Barbara kunaweza kuwasaidia Simba? Maana kuna tetesi kwamba Barbara anataka kurudi, lakini sharti lake mojawapo ni kwamba hakikishe Mangungu hayupo. Unahisi kama Mangungu akiondoka na Barbara akiwepo, je, kutaokoa Simba?
Simba haiwezi kuwaokoa kutokana na tayari Barbara akirudi pale. Uje Barbara aliongoza Simba katika mazingira mazuri na Simba iliwika. Simba ilikuwa ina, yani sisi Yanga tukiaga tukitia mguu hata kama tuna asilimia 100 ya kushinda, lakini tunajua kabisa asilimia 100 leo tunafungwa. Uongozi ulikuwa uko imara. Uongozi ulikuwa una viwango, viongozi ambayo ulikuwa na mipaka ya uongozi. Sawa. Wachezaji wenyewe kwanza walikuwa na talent ya kujua mimi nikiingia ndani ya pitch basi naenda kufanya kitu ambacho kilichonileta. Lakini sasa hivi mchezaji anaingia uwanjani anachokifanya hakijulikani. Juzi hapo ukiangalia kama Onana. Onana alikuwa analalamika tu kule Zanzibar, mara kagongwa kidogo, mara kafanywa hivyo. Onana sio kama mchezaji ambaye kupewa kadi. Kila amepewa kadi kutokana na mchezaji hajielewi. Mchezaji hajui yupo katika stage gani, namba ngapi, yani mwenyewe muda mwingine anacheza tu, mbele yupo, nyuma yupo, kati yupo, pembeni yupo, hajui yupo nafasi gani. Kwa ile muda mwingine hata mchezaji naye anamtoa kwenye modi fulani, kama alikuwa stage ya nafasi ya 9 anarudi kuwa nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Kwa hiyo tayari kimchezo anakuwa ameshuka. Umeona? Kwa hiyo kikubwa Mangungu kama baba yetu, kama kaka yetu, awasikilize washabiki wa Simba, baadhi ya viongozi wa Simba, viongozi wa matawi, awasikilize. Madaraka yapo, awaachie tu Simba yao, vijana waangalie. Kutokana wanamtaka Barbara arudi. Barbara anasema sirudi mpaka Mangungu aondoke. Sasa kila mtu anamng'ang'ania Mangungu, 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 Mangungu. Muda mwingine ujue uongozi sio lazima uwe nao. Waachie tu watu wazidi kupambana, Simba isimame imara, waangalie mwakani wafanye kitu gani. Kutokana Simba mpaka sasa hivi kama itazidi kuendelea hivi, sasa tutaifumua zaidi hata miaka 20.